Hi guys, so huyu ni Kendra, karibu kwenye hii video nitakufundisha jinsi ya kusuka nywele fupi kabisa ambazo hazishikiki kwa kusuka kwa mkono. Mimi mwenyewe nimejaribu hizi nywele kusuka kwa mkono nikashindwa, so tumetoka hapa mpaka tukaja hapa guys. This was a success, so I can't wait kukuonyesha jinsi ambavyo tumesuka hizi nywele. Unaweza kuona kabinti sasa kameanza kutabasamu kutoka kule kwenye kutokuwa na confidence wa nywele fupi. So cha kwanza tuna spray maji nywele zake kama hivyo. Hii nywele ni ya kipilipili. Huyu dada alikuwa na locks tukazikata. Sawa eh? Kwa hiyo then tunapaka conditioner. Nywele iwe ndefu iwe fupi, ili ichanike vizuri unahitaji conditioner, leave-in conditioner. Wengi mnaniuliza leave-in conditioner ukipaka hauioshi, ndio maana inaitwa leave-in. Then natumia hiyo gel, unaweza kutumia gel yoyote ambayo ni nzuri kwa kusukia, lakini sio eco gel, sio kwa ajili ya kusukia. Na nakata mstari, mistari utaamua wewe unataka ziende twende Kilioni, unataka isukwe Kilimanjaro, unataka isuke dolidoli mbili huku na huku, wewe ndo unachagua. Then utatakiwa kuwa na huo uzi na sindano, ule uzi wa kufumia vitambaa, okay? Na sindano ya kawaida ya kushonea. But hakikisha hiyo sindano unaweza ukaisugua chini kidogo kwenye cement au ili iwe butu. So naingiza sindano yangu kama hivyo, hicho kiuzi kinachobakia huko mwishoni unakiona eh? Nitakishikia pamoja na hiyo nywele yangu ambayo ipo hapo kwenye huo mstari. Umeona? Alafu tena naingiza sindano namna hiyo, lakini sitavuta mpaka mwisho. Umeona hicho kimebaki kama kitundu. Nitaingiza sindano hapo. Hii ndio ina lock sasa hii nini nywele yako. Umeona inafunga fundo pale ili kushikiza. Nikupe tip moja ambapo mimi pia kuna sehemu sikufanya. Kwenye hii nywele ya kwanza nilikuwa nafunga hivyo, then baadaye na nyingine nasuka tu bila kufunga. Lakini njia nzuri ili nywele yako iweze kukaa vizuri na kukaza vizuri, funga hivyo kifundo zote, fanya hivi. Unaingiza sindano, unafunga kifundo namna hiyo, sawa eh? Kama nilivyokuambia mimi hizo sehemu nyingine nilikuwa kwa mfano hii kwenye hii nywele moja tu nikaona usipoendelea kufunga kote unakuta nywele inajiachia kidogo, yani inakuwa haiwambi vizuri kama ambavyo ukifunga. So nilivyoendelea hizo zilizokuja, zilizoendelea zote nilikuwa nafunga. Kwa hiyo nilikuwa nafunga, sawa eh? Kwa hiyo unaingiza sindano kama hivyo. Hakikisha sindano inatoka upande mmoja inaenda kutokezea upande mwingine, sawa eh? Kwa hiyo unaingiza sindano, hakikisha inapita chini kabisa. Ndio maana nimekwambia isugue ili sindano yako iwe butu, isiwe na ile ncha ya kuchoma, sawa eh? Kwa hiyo unaendelea namna hiyo, unasuka, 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 unasuka namna hiyo, ni kama unafuma, kama unashona. Na ukifika mwishoni kwenye mkia hakikisha unafunga, sawa eh? Umeona kama hapo navuta kile kisehemu kinachobaki mwishoni, utahakikisha unafunga fundo kama ulivyoanza mwanzo, sawa eh? Kwa kama hapo naingia nasuka, nahakikisha mpaka mwisho naisuka, naisuka mpaka nikifika sehemu ya mkia. Ukifika sehemu ya mkia unahakikisha unaingiza sindano kama hivyo. Ukishaingiza sindano yako ili uweze kuloki hapo mwisho, unaingiza sindano pale kwenye kile kitundu kingine cha uzi, unafunga namna hiyo. Hii hapa kama nilivyokuambia, kuna sehemu mwanzo nimeanza nimefunga fundo, nimefunga fundo afu baadaye nikawa sijafunga. Then unakata. Ukikata ule uzi hakikisha kuna kauzi yako kanabakia, ako katakuja kusaidia baadaye. So nimesuka namna hiyo, mimi za kwangu nimedesign mtindo uende hivyo. Umeona za huko zitaenda huko, za huko zitaenda huko, ni just kudesign. Na kumbuka gel itakusaidia sana kunyoosha mistari yako vizuri, okay? Kwa hiyo hii hapa nakuonyesha, naingiza sindano na nafunga kifundo wapenzi, sawa eh? Kwa hiyo zote unazosuka wewe funga vifundo mwanzo mwisho. Usifanye kama mimi ambavyo kwenye ile nywele ya kwanza nilisuka nikawa sijafunga vifundo sehemu nyingine. Kwa hiyo nakuonyesha kwenye hii hapa. Unaona naingiza sindano afu nafunga kifundo. Unaingiza sindano hivyo, ukivuta kuna hicho kitundu, unaingiza sindano alafu unafunga, inakuwa inafunga kama fundo, umeona? Unaingiza hapo unafunga fundo. Kwa hiyo hizi zote zilizoendelea kasoro ile nywele ya kwanza nilifunga fundo kote. Kwa hiyo unaingiza sindano unaifunga, unaingiza sindano unafunga fundo, sawa eh? Inakusaidia nywele inawamba zaidi, inajiloki vizuri na inakuwa inashika guys. Hizi nywele ningemsuka kwa mkono, angekaa nazo siku moja zingefumuka, yani zingefumuka, lakini hizi nywele atakaa nazo hata wiki mbili. Umeona? Umeona na zimekaza vizuri na hakuna maumivu wapenzi. Hajaumia tena, huyu ni mlalamishi, hapendi maumivu. Watoto wote of course hawapendi kuumia. Then natumia huo uzi wa Brazilian, sawa eh, huo mweusi tu wa kawaida. Natumia, nimekata tu kidogo kama hivyo size, naingiza pale sasa kwa kutumia sindano ya crochet.
Ule uzi wako ambao umeuachilia kule utakusaidia kuunganishia pale vizuri. Then unasuka tu njia tatu, umeona? Unasuka njia tatu kama hivyo, au ukitaka kusuka njia mbili ni wewe tu. Mimi niliamua kusuka njia tatu. Kwa hiyo nimeunganishia kwa kutumia sindano ya crochet na nimetumia uzi wa Brazilian, umeona? Na mtoto anaonekana anakuwa na confidence jamani. Hata mtu ana nywele fupi kiasi gani, hii njia nywele itashika, itakaza na itakaa vizuri na itakaa kwa muda mrefu na hakuna maumivu, believe me. Hajaumia, hajalalamika, ni kwamba tu amekaa hapo muda mrefu, maana mtu mwenyewe msumbufu kukaa. Lakini at the end of the day tulimaliza vizuri. Kwa hiyo unaona ukiunganisha hivyo unaweza kumwekea shanga shanga, unaweza kufanyaje na nywele zikapendeza. Alifurahi. Nilimkata mtoto wangu locks jamani. Alikuwa mwenyewe anataka kukata, lakini pia alikuwa nywele zake zinakuwa, tukachoka tukaona tukatane, na anapenda kubadilisha mitindo kama mama yake. So nywele kama ambavyo unaona amependeza mdada Alicia Keys wa kujitegemea huyu. Hapo kalifurahi, kamependa nywele na kauliza umependa, kanasema ndio kamependa. So yeah, nitawaletea mitindo zaidi ya kusuka nywele fupi. Kwa hiyo nywele hata iwe fupi kiasi gani guys, unaweza kusuka. Na hapo zimekaza. Yaani nikikwambia zimekaza, zimekaza. Huyu halalagi na kitambaa, na akiamka nywele hii, maana nimesuka wiki hiyo iliyopita, lakini ya akiamka nywele ziko sawa. So comment hapo chini kama una nywele fupi. Hey do.